Yo, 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 what's good, people? It's your boy DJ Ostar, the Party Doctor Manze. Welcome back to another episode of R&R and Reaction and Review, manze. Alafu leo it's like a beefing session imeanza manze jo. Kuna huyu boys anaitwa nani? Anaitwa Wakazi. Yeah, Wakazi, Wakazi, Wakazi. Eh? Wakazi ameamua kuamsha beef manze, yani amesema Khali kiasi jo ako na crooked crown, yeah? Maanisha yani crown yake haitambui, crown yake ni kama jo manze jo msa amejipea ni nini jo. Anadai Khali ati aliogopa kufanya naye kolabo, lakini akienda Tanzania anafanya kolabo na tuvijana tudogo twenye hatujiwezi, tule tuvijana twenye manze acha nikuje niwachafue, wenye amewashinda na lifestyle, wenye amefanya nini, unacheki. So ngoma inajulikana kama Crooked Crown, sawa. So ilikuwa ni direct diss kwa Khali, alafu hapo ndani pia alisend some shots kwa wasanii kiasi wa hiyo mtaa yao, akabongea pale pia kina anajulikana nani Wasafi pia akasema oh vile walidai yo, unajua kuna a lot. So leo naona tunaifanya vi different, yani itakuwa like hata sample the entire song, sawa. Nataka mwende msikize hiyo ngoma cause huyu kijana amekuwa akitry out, so ni kama sahii anatry kudandia fame ya Khali ndio aweze kurise, cause manze jo alikuwa mdop time fulani ya kitambo, alikuwa ameshika like 10 years ago, 11 years ago huko TZ, cause alikuwa ameenda majuu akarudi. So hiyo influence yake kwenda majuu na kurudi, alikuwa one of the best rappers wenye walikuwa wanafanya rap ya English na Kiswahili TZ, unajua. Alafu unajua TZ manze, kama unajua ngoso kama unaongea ujinga wasona kwa watu wamekutambua, sawa. So kijana amekuwa loki sana kwa hiyo scene ya international, kama anataka kuvuka boda kiasi, anataka wasee wamtambue, sawa. Na unajua Khali alisemanga ukitaka kujulikana lazima umdiss, sawa. Na huyu ni kama ameamua kufollow the same ameamua tu kufanya kenye Khali alisema like yo wacha ni kudiss ndo niomoke, sawa. So Khali alidai hapo kiasi manze jo boys, umefanya kazi poa ndio sikatai, lakini jo ng'ang'ana kiasi, ng'ang'ana kiasi ufanye nini uweze kufika ile level ya kupata ka 100K views manze, si ndio? Ndio niweze kufanya nini, ndio niweze kureply. Yani ilikuwa ni like a direct diss, yo wewe ni kijana mdogo manze, ng'ang'ana ng'ang'ana kiasi fike level fulani, alafu tuone kama tunaweza disiana. Cause yenyewe kijana ukiangalia from like 10 years ago ndo alikuwa amepata ngoma fulani, alikuwa ameimbia wanawake wa Dar, kitu kaa hiyo. Hiyo ndio ilikuwa ngoma yake yenye ilikuwa imeshika hiyo time, na ilipata kitu kama ka 420 views hivi. Haikuwa time, ilikuwa big time ati vile ati tukasema oh ni kitu yenye tunaweza. Lakini sasa unaona hiyo time 10 years ago manze kupata views kaa hizo ilikuwa ni ajabu kwanza kwa scene ya hip hop hiyo pande ya TZ, unaona. So kutoka then ukijana jo amekuwa aking'ang'ana, amekuwa aking'ang'ana, amekuwa aking'ang'ana, anatoa ma EP zinakula tu ma 2000 views, 3000 views, anatoa ma singles hazipiti kambao, unaona. So Khali alimwambia manze jo, for the last 5 years haujapitisha 15K views, unaona. Na ukiangalia manzee Khali mwenyewe hata tu post ya Instagram yake inapita hiyo views za huyu msee za YouTube manzee. So kumaanisha wasee pia TZ ni kama bado watambui huyu boys, unaona. Lakini ameamua wacha afanye nini? Wacha dandie, wacha ride, wacha ride, wacha ride. So sijui mafans nyinyi kama mlikuwa mmesikiza hii ngoma mnafilanya. Kama hujasikiza hii ngoma, wacha tu sample kiasi some of the bars zenye alikuwa amerusha na ni wapi alikuwa ametarget nani na nani na nani kwa hiyo ngoma, sio? So the song is called Crooked Crown. Msanii anaitwa Wakazi Lego. The melody si mbaya, si mbaya.
Yeah.
Je.
Ah, nice choice of track or diss track manze. Saa diss track inatakanga vibe kai juu already nakupatia ile najua, acha tusikie alisemaje, sio?
Let's get it straight. Kali, your diss was whack, and I even thinking of dissing back, but I can't diss them back, leaving my brothers and sisters stuck. Na kama ulidisi kwa
Ah, eh, ah, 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 ah. Umesikia? Ameanza kama ametupa huu msetu, yani one time. Wacha.
Kali, your diss was whack, and I even thinking of dissing back, but I can't diss them back, leaving my brothers and sisters stuck.
But I can't this thing back.
Na kama ulidisi kwa kiki, that's the weak ass track.
Okay, for the intro si mbaya, si mbaya, si mbaya, si mbaya, si mbaya, si mbaya, si mbaya. Hata hii diss track ya Kali ilikuwa work, so kama hujui ni diss track gani, ilikuwa ni ile Bongo Flava yenye Kali alikuwa amediss wase wote wa TZ, sawa? Alafu asikia anasema hapo wangeendelea but I couldn't diss him back cause the sons and sisters are stuck, yani wase wa TZ wamekwama kwa hiyo craft, so haezi pia yeye shuka hiyo craft, unaona, lazima afanye nini? Wa represent, yani kama ameona yeye ndo the messiah, yani wase wa TZ wamekuwa wamelalisha sana mpaka ameamua okay, si mbaya.
So G, you never made money in TZ. Leave the title to you Wakali, no Nini Oshinsky. I made money in KE, Koroga, invitee, Villa Rosa, Kempinski. Don't believe me, ask Chi.
Okay. Hapa amegive a shout out to Jua Kali, Nonini na Nyashinski. Unajua Jua Kali na Nonini by the way, kuna time walikuwa wameshika wakiwa hivyo. Hiyo time genge ilikuwa imeanza na walipiga mashow mingi sana at TZ. Alafu yeye pia anajichocha, kuna venye amepiga show mingi pia Kenya. Yes, tuweza Koroga amesema hapo, Villa Rosa, sijui Kempinski nini. Hizo ndo show amekuja kupiga Kenya. But wangapi mlijua hizo about the shows? Okay, cause mi sijui na huyu msanii nimeanza kumfollow tu after nimepata na history ya Kali kama amepost hiyo.
Adhirudi na hear this, but stating the facts bro, napalilia Tanzania, msitu bado upo kwako huu shamba. MCSK drama and Niger dominance, Eric Omondi pointed you got defensive, I'm out of man psychology.
Okay, amefanya ka research.
I know something about projection, it's obvious, G. You're not really happy with your situation, constantly yapping, picking up fights to get attention. Big dogs don't compete, they keen on collaborations, trying to
Ah, na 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 bro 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 bro. Kali wa pick up fights. Hii ndo mnaanzanga ngori alafu anakuja anawachafua ama ni aje?
test the water, trying to ingest it. Fuck around and find out it's poisonous and shark infested. And I'm well invested in this rap since an adolescent. You got scuba bongo rappers, nigga, ain't no how to lesson. Na kwanza we kali ni mkali vipi? Maana hata level ya skari mkadinali ufiki.
Oh, no, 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 no.
Kuba bongo rappers, nigga, ain't no how to lesson. Na kwanza we kali ni mkali vipi? Maana hata level ya skari mkadinali ufiki.
Okay. I won't talk about that, but mi najua manzee Kali amekuwa akishikilia hao mavijana since way back man, unajua kutoka kitambo, yani ukiangalia hadi post zake za 2016 wapi huko alikuwa bado anawapost yani unajua so okay, tuone.
A commercial wannabe, mzee wa kutoa tinti, bado tudera, lipstick, aloe vera na kalikiti. See, I don't need rap beef for me to eat on these streets. I'm constantly feeding this youth with this.
No, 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 no.
How I stayed patient kama mgonjwa kwenye wodi, 'cause they know me. Screws zimekatika kama manzi wa Nairobi, nkakushika nyama ijapikwa, you bout to feel the raw meat.
Yeah. Ah, nigga is trying, nigga is trying, nigga is trying, man.
You ain't my kinfolk in the street talks. I'm GD'd up with these folks. No peace talks, just pistols. We know likuwa chawa wa Christoph Chaupele. Acha kelele, nigga. Don't get me pissed off.
Ah, damn. Ah, okay. Kijana amejaribu. Si ati ni ama nini. Kuza ni kama amepiga research hapo, naona mbonga pia ile story ya Christophe, ikiwa cha Christophe. We try kutwist to the story though, but hawa walikuwa maboys, ya tuseme tu hivyo, yani walikuwa tu maboys na craft ya Christophe ilikuwa big hiyo time, acha tuseme hivyo, ilikuwa big hiyo time.
Alafu pia alikuwa connected in a way that Kali hakuwa connected, unaona, but watu walikuwa dope, ilikuwa ni time same walikuwa wamekaa, unaona. So kupeana support si kwa chawa, kwa sababu angekuwa chawa angekuwa watu wameisha game, unajua. Lakini unajua ilikuwa ni kaa support, though umefanya research yako pia, si ati nini ama nini. Kwa marapoto wenye wamepiga mziki huko, wenye wamepiga piga hapo hivyo level, umetry, it's a good try, it's a good try. Wacha tusikie huko.
Things. We all know crowns for kings, but being crowned a king and my kind of thing. I'd rather speak wicked rhymes casually and leave fake kings with crooked crowns crumbling.
What we say?
Si baba zao wa muziki kwenye game Kenya watu shiki.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Wewe, ati Kenya hatufanyi nini? Kwenye mziki Kenya hatufanyi nini, eh?
Sisi baba zao wa muziki kwenye game Kenya watu shiki.
Unataka tuandamane? Unataka tuandamane na mjue kwa mziki tena na we representing. Wewe usiamshe manze, tuanze kukill industry yenu manze. Ng'ang'aneni kwanza muamke bana. Hip hop wise, jo bro. Bonga story ya mapenzi ya, na mapenzi hawa tuliachia mapenzi, tuliwaachia mapenzi, tuliwaachia kina J, kina nani, hao wote tuliwaachia. Hapo hakuna shida, hakuna shida. But when it comes to hip hop, yo, usijaribu kusema ati Kenya sijui ati oh.
Marathoni wao haipingiki, ila ukuwa na kwa kisiki. Mimi ndo baba wa baba yao, run the game kama Celestine baba yao. Yeah.
Okay, nigga is trying though. Nigga is trying though.
Eti bongo wananidharau how? Wakati kila nachosema kitaani ugeuka na how. Wanasema vitu trendy, shortly unavisahau. Ungekuwa juu na wika, you wouldn't be we niggas down.
Yo, I really wanna know the status of this guy when it comes to the industry of Tanzania. Yani ako wapi, ako wapi? Because hey, manze anajichocha, anajichocha.
Marekani wangekuwa wanitaki wangenifukuza. Napendwa mashinani Michigan, Westlands mpaka Buza. Ulikimbia kolabo ukiofia nitakuburuza. So loser, insecure like a bitch.
Hold on, hold on, hold on, hold on.
Mpaka Buza. Ulikimbia kolabo ukiofia nitakuburuza. So loser, insecure like a bitch. Jazmine Sullivan, I'm
Yo, yo. Umza anadai on, hey. Yo kali, yo kali. Hata kama umesema manzee unangoja huyu msee afike kaso ndio reply, hebu tuambie kuna siku ushai hepa kolabo, kuna siku ushai hepa kolabo. Eh? Ushai hepa kolabo. Ama kijana bado alikuwa katoto, eh? Lakini yo bro, kiasi kali kali, hebu tuambie hiyo story.
nikiongea nasikizwa, plus knowledge is one of the pillars of hip hop. Wasafi Media, they reached out, kikao kikafanyika, ila hawakuwa na pesa ya kutosha ya kunilipa.
Wow. So this guy is hell rich. Wacha tuseme hivyo, sio? Design hadi Wasafi walishindwa kumuafford. Hivyo ndo anamaanisha. Na when Wasafi have the best artists in Tanzania, yani design yo hawakuweza kuafford, ama wewe ndo ulikuwa unataka kuingia huko akakwambia bado hujaweza kufika huko. Okay. So Tanzania manze, hebu tuchanuane, hebu mtuchanue, hebu mtuchanue, hebu mtuchanue, hebu mtuchanue.
That's the truth, I ain't saying it for clout. Between me and you, shit, I'd rather go work for clouds. They know my value, wanitaki kwa kiki. Plus kuna watoto wakali, Fauzia, Mina, Ali na Fifi.
These guys like wanna fight Wasafi and Clouds, eh?
Kamshange Shade vipi Wasafi nifate kipi diva kibibi na mida mdam na mabinti kama Hamisi. Won't this Lunya, ufalme bado hana.
La, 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 la. Is he sending shots?
Lunya, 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 Lunya.
Papo Safi Media, they reached out. Kikao kikafa on this Lunya, ufalme bado hana.
No, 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 no.
Rosary labda zaidi ni kumkanya rapperina ya hyenas. Usilete umama, Lord Eyez, step your bars na live na kuzidi fanya, but Kali.
Yo, amesema haizi diss Lunya, lakini Lunya bado ufalme hana. So, yo, are you like dissing or not dissing? Or are you afraid of just saying you're dissing Lunya? Because Lunya unajua atakupata tu hapo juu mko na yeye hapo, atakupata tu hapo ako Alafu amesema pia Rosa anataka kumkani yeye labda amkanye. Yo, was like, okay, this guy is like trying to ride, yeah? Alafu amesema Lord Eyez si performer, so hata wakipatana kwa live band hapo mi sijui cause huyu kijana sijui story yake, sijui ana perform aje stage, but yo, the guy is real trying, man.
You got something to say, then say. Weak bars and memes won't bring out the sensei. And I'm calm but ready, comrade, keep calm and pray. Cause when I come to play, shit, I come we play. Carry my own weight, calisthenics. Moving on my own pace, not because Kali said it.
What?
I don't
Sawa, sawa, sawa.
wanna brag, don't wanna sound condescending, but this is warning shots to Khaligraph I'm sending. Wahuni wanataka ngumu, nyimbo nyepesi zinawakera ugaibuni na miss Tanzania, Katracy na Bukera.
Kuna kitu na get hapo kwa huyo msee, kuna kitu na get hapo kwa huyo msee. Ni kama Kali ndo ana dictate industry ya hip hop ya hiyo mtaa ya huko. Yaani vile itasema, akisema leo ni time ya kubeef sawa beef, akisema leo ni time ya nini, cause anasema sifanyi cause Kali just said. Yo, shout out to the OG himself, eh? Siku zombo, siku zombo. But yo, wazee huyu kijana ametry, ile vile tu hadi amesema, vile tu Kali alisema huyu kijana ametry, ametry. But more work, more work, more work, more work. On my side mine sasa si pande ya Kali, on my side mimi naweza sema huyu kijana kulingana na place yako kwa industry, kulingana na views zenye nimeangalia kwake na social handles nini nini, ameweza. Sawa, ameweza kulingana na penye ako, ameweza. Lakini kulingana na stage, anatry kufika, bado anatry kufika. So TZ manze, kama mnataka kusupport huyu kijana manze, supportini huyu kijana manze afike 100K views. Sawa? Msikie sasa vile diss track hufanywa. Sawa? Support the guy manze, support the guy afike 100K cause aliambiwa hivyo, it's a week now, ngoma yake iko 20K views. So sijui ni miezi ngapi itatake for him to reach 100K ndio tupate the feedback ya the real OG. Manze. Alafu Lunya pia pale amemwambia manze ache ufala, jua lane yako ni gani. So imeweza. Lunya pia ako na ngoma mpya inaitwa Statement. Tutakuwa tunaangalia tujue amepeana statement inatoshanaje. In the meantime manze, go check out the song kama uko umeweza, isikize poa bila mi kuinterfere hapo ama kuexplain sana. Sasa najua unaielewa. Enda sikiza fiti. Alafu share hapo uniambie umefeel aje, nani unafeel huyu kijana ameweza ama hajaweza. Sawa? Peace out till the next episode manze.